Sasa nichukue fursa hii kuwapongeza sana Umoja wa Vijana Mbeya Mjini kwa kazi kubwa, kwa juhudi kubwa walioifanya ya kujenga hili jengo. Tunasema ni wao kwa sababu kama wao wasingeweka uzito ama msisitizo wa kutafuta watu mbalimbali ambao nitawashukuru punde kuja kuunga mkono hizi juhudi walizozianza wao, kwa kweli zoezi hili pengine tungekuwa hatujafika popote. Kwa hiyo ninawapongeza sana Umoja wa Vijana Mbeya Mjini, mwenyekiti wao ndugu yetu Shekaoneka, lakini pia katibu wake Shija, wamefanya kazi kubwa. Nafahamu wako sasa viongozi wengine, sio hawa wawili. Hawa wawili wameongoza Umoja wa Vijana Mbeya Mjini, lakini iko kamati ya utekelezaji ambayo inafanya kazi vizuri na wajumbe wake wako hapa, na naamini wao kwa pamoja, kwa ushirikiano walioonyesha, vijana wa Mbeya Mjini wanaamini wanao uongozi mzuri ambao utawavusha. Kama wameweza kusimamia jengo hili mpaka hapa lilipofika na mpaka sasa wameshaezeka, na kwa taarifa walizozitoa wametumia milioni 12,655,000. Hawa ni watu ambao nilikuwa nasema pengine baada ya muda hivi watu ambao tunatafuta maeneo ya kujenga na tunataka kujenga, labda tu tunawapa hiyo kazi UVCCM Mbeya Mjini, kwa sababu kama wana uwezo wa kumaliza jengo kufikia hapo walipofika kwa hicho kiasi, ni dhahiri wanafanya kazi nzuri, wameonyesha usimamizi mzuri. Lakini kama tunavyofahamu, hii ni jumuiya ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo maana yake kwa hatua hii waliofikia ni wazi Mbeya Mjini, uongozi wa Mbeya Mjini wa Chama cha Mapinduzi tukiongozwa na mwenyekiti wetu Soma amefanya kazi nzuri, na kamati nzima, kamati ya siasa. Maana yake wametoa uongozi mzuri kwa hawa vijana mpaka wameweza kufikia hapa. Kwa hiyo ninaupongeza uongozi wa wilaya kwa kazi hii nzuri ambayo imefanyika hapa Itezi. Lakini pia nafahamu viongozi wetu wa kata wamefanya kazi nzuri, kwa maana ya kuangalia vifaa vinavyoletwa hapa, kufuatilia ujenzi unaendaje, wamefanya kazi nzuri. Mwenyekiti na kamati yake yote ya siasa ninawapongeza sana. Na hapa tumemwona mwenyekiti pia wa serikali ya mtaa, na yeye kwa sababu ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa lakini anatokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na yeye ameonyesha hapa mfano mzuri kwamba Chama cha Mapinduzi kinaweza kufanya vizuri hata kwenye maeneo mengine. Kwa hivyo mimi ninawapongeza sana. Na miradi mingine inayofuata kwenye eneo hili, kwa sababu eneo hili sio kwa ajili tu ya ujenzi wa makazi ya katibu wa Umoja wa Vijana, lakini pia kwa ajili ya uwekezaji kwa ajili ya vijana. Naamini miradi ambayo itawekezwa hapa pia itafanya vizuri kama ambavyo wameweza kusimamia vizuri jengo hili. Sasa ningeweza kutaja wadau mbalimbali ambao wameshiriki na niwashukuru kwa sababu pamoja na kwamba jengo hili ni la Umoja wa Vijana, lakini mimi kama mbunge wa Mbeya Mjini ni wazi mimi ni mnufaika wa kwanza, kwa sababu maana yake kiongozi wangu mmojawapo wa chama atakuwa anakaa hapa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana wadau mbalimbali ambao wamejitolea kuja kusaidia zoezi hili ambalo limeendeshwa na Umoja wa Vijana Mbeya Mjini na ujenzi wa hii nyumba ya katibu. Niwashukuru sana. Ningetamani niwataje, lakini kwa sababu ninawafahamu wachache na chelea wengine nitawaacha, alafu tunaweza tukapata changamoto kwa sababu tukimaliza ujenzi huu wa hili jengo la makazi, tutaanza sasa ujenzi kwa ajili ya eneo lingine kwa ajili ya vitega uchumi. Kwa hiyo niwashukuru sana wadau wote na kila mmoja kwa mchango wake aliotoa. Aamini kabisa shukrani hizi na yeye zinamgusa. Kama nilivyosema, wako watu mbalimbali ambao wameshiriki, wengine wameleta vifaa, wengine wamejitolea nguvu zao, wengine walikuwa wanashinda hapa. Hata mimi nimeshawahi kuja, kuna tofali moja hapo nakumbuka, matofali matatu hivi nilikuja na mimi kujenga hapo. Kwa hiyo ni dhahiri kila mmoja ametoa mchango. Hata yule ambaye alikuja tu kuwatia hamasa wajenzi, na yeye ametoa mchango wake. Kwa wadau wote ninawashukuru sana kwa hii hatua nzuri tuliyofikia. Sasa tunapoelekea kumalizia hili jengo, bado tunahitaji tena msaada wao, wasituchoke. Tunaomba waendelee kutuunga mkono kama ambavyo wametuunga mkono mpaka hapa tulipofika. Pamoja na kuomba huko, sasa hivi vifaa vinavyohitajika, tunahitaji vifaa kwa ajili ya mfumo wa maji, tunahitaji vifaa kwa ajili ya mfumo wa umeme, tunahitaji vifaa kwa ajili ya mfumo wa maji taka hapa nje. Yeyote yule, kitu chochote kile anachoweza kujitolea, tutamshukuru. Ili nyumba hii ikamilike, tuanze sasa kufanya mambo mengine ambayo yatakuwa yanawaingizia vijana wetu kipato na hawatakuwa ombaomba tena. Niombe sana tuendelee kushirikiana.
Kushirikiana. Sasa sisi siku ya leo ujenzi hapa kama mnavyoona unaendelea. Siku ya leo sisi tumeleta mchango, na ninaomba wale wote ambao wamewaunga mkono vijana huko nyuma na wanawiwa kuwaunga mkono tena, basi tumeshaanza awamu nyingine, na sisi leo tunaanzisha hiyo awamu ya pili, basi na wao waje waungane nasi ili tuweze kuhakikisha hii nyumba inakamilika. Nichukue fursa hii kumshukuru Mstahiki Meya kwa utayari wake. Ameeleza kwamba yeye ataangalia wapi anaweza kutusaidia kwenye eneo la mfumo wa maji au mfumo wa umeme. Tutakapopata taarifa rasmi kwamba atasaidia kwenye kipi, basi tutakisema hicho ambacho atakifanya ili wadau waendelee kujua ni vitu gani ambavyo vimebaki. Lakini siku ya leo sisi hapa tumekuja kuleta mifuko 100 ya simenti ili iweze kusaidia katika hili zoezi ambalo linaendelea hapa. Kwa hivyo niwaombe wadau wengine waendelee kuja walete vifaa ili vijana wetu wamalize huu mradi kwa wakati, na sasa waanze kuwaza mambo mengine yatakayokuwaletea.
Kwanza niwape hongereni na pongezi kubwa kwa kazi ambayo mmeifanya. Kwa kweli ni kazi ambayo inahitaji uangalifu na kujituma sana. Lakini pia niwape pole kidogo, kwa sababu jengo lenu linaonekana hapa mbele, hiyo linta mliomimina imekaa kimazabe mazabe. Kuna wakati zile ikadondoka, fundi sio kama alikuwa mchanga au nini, lakini hiyo wataliangalia mafundi watalitengeneza. Kwa hiyo poleni sana kwa hilo. Lakini Mheshimiwa Naibu, mimi niungane na wewe kwanza kutoa hongera zangu na pongezi kwa umoja wa vijana kwa kazi ambayo mmefanya, kwanza kupata eneo, lakini hatimaye kuweza kuweka kitu ambacho kinaonekana kwa maslahi ya chama, maslahi ya umoja wa vijana. Na mimi binafsi nimekuwa natuma message na wao mara nyingi sana, lakini kwa sijawahi kutembelea eneo hili. Lakini baada ya kutembelea eneo hili, kwa kweli nimeshawishika na mimi kama kiongozi katika jiji la Mbeya, kama kiongozi au kada wa Chama cha Mapinduzi, mimi sio na mengi ya kusema, niseme tu Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi mchango wangu wakati wote nitauleta hapa kuja kuwakilisha. Tutaongea na katibu kama ni masuala ya umeme, kama ni masuala ya bomba, masuala ya simenti, basi kitu gani ambacho kinatakiwa cha haraka, na mimi nijikune pale ambapo mkono unafika niweze kuwapa support katika hii kazi kwa niaba yako na kwa heshima.
Niseme asante sana. Umesema awali hapa kwamba umechelewa, si tunasema umechelewa kwa sababu kwanza umekuja kufanya kitu ambacho hatukutegemea, hususan kwenye chama. Kwa hiyo tunaamini hili ulilofanya si kwa maana kwamba unakipenda sana chama, bali unachohitaji maendeleo yawepo kote na kote, na naamini ni moja ya ahadi zako ambazo uliziweka kipindi cha nyuma, na leo umekuja kutimiza hili. Kwa hiyo hapa tulipo, hata ungekuja saa 2 usiku, Mheshimiwa Naibu Spika, ungetukuta tunakusubiria. Hilo naomba nikuhakikishie. Lakini jambo la pili, mimi kama kaimu katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mbeya mjini, nichukue fursa hii ya kutoa pongezi nyingi sana kwa Jumuiya ya Umoja wa Vijana kwa kazi walioifanya kubwa na nzuri. Naisema hivyo kwa sababu tufahamu kwamba kusimamia jengo kama hili hususan jimbo la Mbeya au wilaya ya Mbeya, kwa kweli umefanya kazi kubwa sana mwenyekiti wangu wa jumuiya ya vijana pamoja na katibu. Mmefanya kazi kubwa na naamini kuna maneno mmekutana nayo, kuna vitu mlivyokutana navyo ambavyo viliwakatisha tamaa, lakini naamini mmefanya haya kwa mapenzi mema kabisa ya chama chenu, kwa mapenzi mema kabisa ya umoja wa vijana. Kwa hali hiyo, naomba nichukue fursa hii kuwaambia kwamba muendelee, msiishie hapa, na idea mlionayo basi muendelee kuifanya na tuweze kuibadilisha jiji la Mbeya liwe na taswira tofauti. Baada ya kusema hayo, natoa shukrani tena. Asante sana Mheshimiwa Mbunge, asante sana watu wote mliofika hapa na waandishi wa habari. Mungu akawabariki kila mtakachofanya.
Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94.